Aiza unifanye unachokijua wewe au hata kunipa radhi, nipe radhi, niko radhi mamangu kupokea radhi yako. Ila narudia tena mamangu, nimekoma, nimekoma, nimekoma. Sitokunywa tena pombe mamangu.
Sasa muombe msamaha Boke.
Sawa, nimeelewa mama.
Huyo ndo kumuomba msamaha wewe. Akikusamea basi, kwa sababu mwanangu nimechoka tena kuongea na wewe. Mwanangu mtu akupendeje?
Kwani Boke umekasirika?
Kwa unaona tabia uliyofanya nzuri ah?
Si nimekuuliza tu, lakini kwani kuna ugomvi mimi naye kwamba umekasirika au?
Ndio nimekasirika.
Basi sawa, nisamehe mke wangu mtarajiwa. Nisamehe sana. Sitorudia tena, sitokunywa pombe tena. Naamini nitakulea vizuri zaidi kama zaidi na zaidi kama Tawile kakaangu mimi alivyokuwa nakulea, nitakulea zaidi ya vile na nitamlea kichanga. Na mimi naamini ataniita baba tu. Nisamehe sana, sitarudia tena. Niko tayari kwa lolote ile, naomba unipe adhabu yoyote, nisamehe.
Sasa usijali.
Nahitaji sehemu tena ndoe.
Sawa.
Mama, naamini amenielewa, amenisamehe.
Sasa ndo uache.
Sawa, nashukuru sana mama yangu kwa kuniita, kwa kunielimisha. Nimekubali. Mimi nahitaji ndoa, nahitaji nimuoe Boke.
Sawa.
Mama, tena ikiwezekana fanya haraka haraka, hata kesho kutwa.
Haina shida hiyo. Haina shida eh.
Eti mama. Sawa.
Mradi wote yeye kalizika. Mimi nataka alizike yeye.
Muulize amalizika.
Kwa hiyo mwanangu kilo safi.
Sawa mama.
Boke.
Changamka basi mke wangu.
Cheka kidogo mwanangu.
Sawa mama.
Ufurahi. Haya.
Sawa mama, mimi naamini nimeeleweka.
Haya. Nimeisha.
Oa, oa. Mbona kama ndugu yangu ule? Hebu ngoja. Kamcheki hapo. Ah. Ah, niletea mkono. Oa.
We nani?
Anko.
Oa Chidi. Chidi. Njoo saidie. Bwana mtumishi. Mwanangu mwenyewe ndo huyu. Mwanangu mwenyewe ndo huyu bwana mtumishi. Nakuomba bwana mtumishi. Naomba unisaidie juu ya swala hili. Nakuomba. Nakuomba unisaidie kijana wangu apone.
Nitakupiga bunduki.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwema.
Ndio nini?
Wewe ni Mungu anayestahili kila sifa. Wewe ni Mungu juu ya uwezo wetu, na ukabidhi huyu kijana mikononi mwako. Ameteseka miaka mingi, ameumwa muda mrefu, hatujui hii hali inatokea wapi. Namponya kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kuponya. Unaponywa kwa damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yetu, katika jina la Yesu. Nikuomba na kushukuru wewe ulipo mahali palipoinuka. Amina. Tawile, Tawile,
Tawile. Tawile.
Tawile, Tawile.
Tawile. Ah.
Unaitwa nani?
Bwana mtumishi.
Hapa nipo wapi?
Mtumishi. Mtumishi.
Upajui?
Sijui kuja.
Unaitwa nani?
Tawile.
Huyo kapona.
Katika jina la Yesu.
Kapona. Kapona.
Katika jina la Yesu. Unaitwa nani?
Mwanangu mpaka umepona.
Unaitwa nani?
Tawile.
Katika jina la Yesu. Teto toka.
Mungu mkubwa. Mungu mkubwa.
Pepo toka. Unaitwa nani?
Tawile.
Tawile.
Tawile mwanangu.
Mjomba.
Unaitwa Tawile.
Kapona. Kapona mwanangu, kapona. Kapona. Bwana mtumishi, mtumishi, mimi nashukuru sana.
Na
Mimi nakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akulinde na Mwenyezi Mungu akuzidishie.
kijana, ulikuwa wapi?
Sikumbuki.
Unajua wamekutoa wapi?
Nyumbani.
Nyumbani.
Bwana mtumishi.
Mtu anayekaa nyumbani anavaga hivi.
Sijui.
Hujui? Sasa kijana, itabidi huyu mtu mdogo wako mlete kanisani, sababu kuna vitu ambavyo naona havionekani, lakini kama mtaendelea kumleta kanisani tunaweza tukaendelea na maombi akakaa vizuri, lakini itabidi mkubali kuokoka, mkubali kuokoka na abatizwe.
Ndio. Ni mwanangu. Sawa, sawa. Ndio. Sawa, nimekusikia bwana mtumishi. Sawa, sawa, sawa. Sawa.
Naona familia yenu ipo kwenye majanga makubwa sana, Ibilisi anawatafuta kwa hali na mali.
Ni kweli, ni kweli. Sawa. Sawa, nimekuelewa bwana mtumishi.
Kwa ni jambo lenu kwa familia hii, kuna mambo mengi mmefungwa lakini hamjui.
Sawa.
Tabidi mje kanisani ili tuendelee na maombi ili mpate kufunguliwa wote. Na wewe kuna mahali umefungwa, kila ukioa unapoteza mwanamke.
Sawa. Sawa bwana mtumishi. Ni kweli.
Kuna jambo ambalo halipo sawa kwa upande wenu kifamilia.
Sawa.
Tabidi mje kanisani tuombe. Kama atakuwa vipi, nyie nawakaribisha ili mje tuendelee na vipindi vya ibada na kumwomba Mungu zaidi.
Sawa, nashukuru bwana mtumishi.
Haya.
Asante sana.
Kijana, karibu kanisani kwetu. Haya.
Mama, wewe sasa gani mpaka sasa hujafika?
Anakuja. Vuta subira.
Yuko njiani.
Anatoka Maka.
Na tuna shughuli zetu za kuchuma mbaazi.
Atakuja.
Kwani Kwiza yule si mama si yupo pale? Ungemwambia tu Kwiza, nimwambia angekuja hapa mpaka mamsubi mtu kutoka huko mama kweli.
Halo? Uko wapi wewe? Ah, mbona unachelewa?
Kazi.
Shukia hapo kwa Mgwangwa sasa hivi ufike wewe.
Mzee Mgwango kwa mzee Mgwango hapo.
Kwa Mgwangwa? Sawa. Sawa, tunakusubiri.
Mambo si ndio hayo bwana. Au sio ndugu yangu? Mambo ya ndoa haraka haraka. Sio kuchelewesha bwana.
Jamani.
Tawile.
Mume wangu, mume wangu.
Mbona lia sasa jamani, usilie. Ah. Kaza moyo kwanza usilie.
Dada. Dada. Hivi umediriki kweli kufanya mpaka sherehe? Umediriki kweli kuozesha ndoa ya pili ambayo haina kichwa wala miguu? Kweli? Umealika umati wote huu kwa sababu ya kitu ambacho hakina kichwa wala miguu. Mwanangu, unachokiona hapa wote, mamako ameamua kumuozesha mdogo wako mke wako.
Ndiyo mjomba. Ah, jamani mama. Kwa hiyo yani ndugu yangu kweli unasaidia ndugu yako wewe? Mimi ni damu moja ndugu yangu. La haula la quwata.
Inaonesha jinsi gani ulivyokuwa huna subira na maisha. Unaonesha jinsi gani ulikuwa huna subira na utu, yani utu. Umealika majirani, umealika. Sasa basi majirani na wale wote mliohudhuria katika hii shughuli, aibu tutaipata familia, ila aibu kubwa ataipata yeye alioalika.
Kwa hiyo hii ni mila au ndo sheria ya mjomba?
Hapa, kwa sababu hakuna shehe, hakuna padri. Hii ni mila.
Umenikosea mama yangu.
Basi nisameheni jamani. Sio nia yangu jamani. Nisameheni. Nia yangu mie yote kumuoa huyo kutaka hicho kichanga.
Kwa mama kwa hivyo wewe.
Wewe kelele, wewe ndo msababisha mambo yote haya. Kelele.
Mjomba, sio kosa langu mjomba, unanionea tu mimi.
Hii shughuli inafanya
Mimi mwenzenu mchawi, hata mume wangu nilimuoa mie.
Mama.
Ah.
Na hivyo sipo peke yangu, nipo na wenzangu wako hapa hapa.
kwa hapa hapa.
Wako wapi?
Mama, mama, mama mchawi.
Wako wapi? Ah! Jamani, jamani.
Yaani huyu na huyu ndo wewe.
Jamani ndugu zangu, mimi napenda kwanza niongee mbele yenu kwa sababu hili swala sio amri yangu, nilazimishwa.
Inawezekana vipi?
Kwa hiyo mimi napenda kujisuuza na kujisafisha mbele yenu,
Nisikilize.
Afu mjomba, mimi nimuota huyu mjomba, huyu kama alivyo hivi nimuota mjomba wangu huyu. Anakuja mimi ana lungu mkononi huyu nimuota
ila ningependa
Sasa
mjomba nakwambia.
kujisuuza.
naomba sikiliza kitu kimoja. Hapa hii familia nyingine na huu ukoo mwingine. Tafadhali ninachokuomba, ondoka nyumbani kwangu.
Babu inuka, babu, inuka, inuka.
Ondoka nyumbani kwangu.
Tena haraka.
Inuka. Mama mchawi.
Haya, nani mwingine mama? Haya, na wewe timka.
Ondoka, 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 ondoka.
Timka haraka.
Sio shughuli ya wachawi. Ana aleki.
Mwanamke mzuri kumbe bado mchawi.
Timka. Sikiza mjomba. Huyu ni mama.
Ameamua.
Huyu ni mama. Mama huwa akosei. Amekiri makosa. Mimi nimemsamehe mamangu mzazi. Nimekiri kosa na nimemsamehe mamangu mzazi mjomba.
Sawa.
Na usijali mama, usijali.
Sawa mwanangu. Haya mwanangu, nisamehe mwanangu.
Jamani, usijali. Majirani, tunashukuru sana jamani.
Anyolewe.
Sawa eh? Lakini na mama mdogo, tunashukuru sana jamani. Hapa ndo hakuna tena jamani. Sawa? Ha. Kakangu. Haya basi kaka, mimi nimekusamehe ndugu yangu.
Ndio, ndio.
Sawa?
Sameana.
Sasa basi, labda nizungumze hivi, majirani wote mlioalikwa na wote tuombeni kwamba tutawanyike hapa, shughuli hakuna. Itakayotokea tutawaambia huko. Sawa ndugu zangu, tunashukuru kwa ushirikiano wenu. Asanteni sana.
Na ule bobo tuliopika tukamwage, ule bobo tuliopika tukamwage.
Shughuli hakuna. Baba tutakula familia, Tunajadili familia. Mliobakia majirani wote naomba mtupishe.
Sawa mjomba, hongera mjomba kwa hilo.